Wamoja katika Ukristo wao wanalaani kabisa kulewa, lakini nitaweza sema kuko sura mingi za kulewa. Unaweza kulewa na furaha, unaweza kulewa na pombe, unaweza kulewa na kicheko, na wengine wanalewaka mpaka wanalia na kicheko. Unaweza kulewa na shibe ikakufanya upate usingizi, kama vile ulikula bugali bwa saa 6 na kamvula kao kananyesha, ukimaliza tu mara moja macho inaanza kuwa kilo. Unaweza kulewa na zambi, pia unaweza kulewa na usingizi. Kweli mambo ni mengi ambayo inaweza kumlewesha mtu, lakini ningetaka nikwambie kitu kimoja. Kama unalewaka pombe, ni vizuri ungeacha ukunywe, lakini usilewe. Lakini nitakwambia kitu kingine unapasha kulewa. Lewa Roho Mtakatifu, kwa kuwa Roho Mtakatifu akikulewesha wewe unakuwa mwepesi kwa utumishi wa Mungu na hasa kuwa chombo cha matumizi bora. Ni kweli kwa kusema kuelewa juu ya kulewa juu ya Roho Mtakatifu, kama mtu hajasikia utamu wa neno la Mungu hatalewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akujalie uwe na muda wa kusikia kiu ya kusoma neno, utamu wa kusoma neno, neno likushibishe, alafu ulewe. Pale Roho Mtakatifu anapata fasi nzuri ya kukulewesha na kukutumikisha kufuatana na mapenzi ya Mungu, na pale sauti ya Mungu na singa ya Mungu itakuwa 5 sur 5. Bwana akusaidie.